Obo ni mwenye imani, kwa hili amesimama, kusaidi masikini, wajane na mayatima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia, wafadhili walonacho upewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho vile vile hukitoa.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio, Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Ni kijana maarufu tena mwenye jitihadi, kisha ni muaminifu kutekeleza ahadi. Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi, Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi.
Hakuwa nyuma kabisa kwa yote amesimama, upande wa madarasa wana wapate kusoma, amepata hakukosa, malipo yake ni mema. Amepata hakukosa, malipo yake ni mema.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio, Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Ni mwingi wa sikitiko, huruma wawaonea walio na matatizo, mbio wawatatulia. Mola takulipa Obo mazuri unayotenda, takuepusha na moto, peponi utendangia.
Ni kijana mwenye moyo wa kufanya khairati, kuwasaidi ambao wasiokuwa na dhati. Twaombana siku hiyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu zangu katika imani, kwa mara nyingine niko Mwambani kwa lengo la kuja kufikisha maji hapa. Nilileta tanki ya maji kwa yule ndugu yetu mpenda kheri ambaye kwamba yuko Toronto, na vile vile nilipoleta tanki na amana ya chakula kwenye wakati uliopita, nikasema ya kwamba ndugu yetu huyu katika amana aliyotuma pia kuna pesa ya maji, lakini ilikuwa mpaka tulitengeneze lile tanki. Tanki tulimetengeleza, walillahi alhamdu, liko sawa. Kwa ajili hiyo ndo leo tumekuja kumfikishia amana yake ya maji. Ndo mnaona hapa watu wanachota, na mingine itakuwa yenye kufaa upande wa msikitini na madarasa kwa wanafunzi wanaosoma hapa na baadhi yao wanaolala hapa. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, Mwenyezi Mungu amwekee katika mizani hasanati zake. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Obo ni mwenye imani, kwa hili amesimama, kusaidi masikini, wajane na mayatima, na wagonjwa vitandani.
Ili wapate uzima, na wagonjwa vitandani ili wapate uzima.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia, wafadhili walonacho upewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho vile vile hukitoa.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio, Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Ni kijana maarufu tena mwenye jitihadi, kisha ni muaminifu kutekeleza ahadi. Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi, Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi.
Hakuwa nyuma kabisa kwa yote alisimama, upande wa madarasa wana wapate kusoma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Ndugu zangu ni katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa nilipo niko sehemu ya madrasa inayojulikana kama Thamaratul Janna iliyoko Mwambani Kaloleni. Wallahi alhamdu, niliwahi kufika sehemu kama hii mara kadhaa na leo nimefika tena. Sehemu hii kama mwakumbuka ni sehemu ambapo kwamba tulileta vifaa vya kurekebisha msikiti. Walillahi alhamdu kwa yule aliyosimama kwa hilo, Mwenyezi Mungu ambariki na Mwenyezi Mungu amjazie kila la kheri. Msikiti leo umekamilika kwa yote yale ambayo kwamba yalikuwa yahitajika ndani ya msikiti. Walillahi alhamdu, msikiti umekamilika na msikiti kwa sasa hivi maridadi, Waislamu wanaswali kwa umakinifu na kwa utulivu. Isitoshe vile vile tulipoleta vifaa vya kurekebisha msikiti, kulikuwa na tanki imepasuka, patakana tanki. Akajitolea ndugu yetu mpenda kheri ambaye kwamba yuko Toronto, aliweza kusimama kwa jambo kama hilo la kununua tanki, na isitoshe pia tukapeana chakula kutokamana na maana yake, bali tulisema ya kwamba kwenye maana yake aliyotuma kuna maana imebakia, ilikuwa tulete maji. Walillahi alhamdu, siku ya leo mumeona katika video kwenye sisi kuwaletea maji, pia ni amana yake ndugu yetu huyu aliyoko Toronto. Mwenyezi Mungu ambariki sana na Mwenyezi Mungu amhifadhi. Kisha baadaye ile amana ya nyuma alinitumia amana nyingine kunambia, shekhe, utaangalia hapa mahali utakapopeleka ili wasaidie watoto maskini na watoto mayatima. Nimewaletea watoto hawa, waangalieni kwa namna hali walivyo, ni watoto wa kusikitisha kulingana na hali za huku zilivyo. Chakula hichi kitawafaa wao kwenye kupikiwa na ili nafsi zao na roho zao zipate kumakinika. Sehemu za huku ni sehemu za shida na sehemu za taabu sana, na twalenga huku sana sisi kwa malengo ya kuinua dini ya Mungu. Huku mashambani twapalenga sana kuinua dini ya Mungu. Kisha isitoshe mashambani pana shida, haiwi sawa mashambani na mijini. Mijini kuwe na shida kutakavyokuwa, haishindi shida ambayo kwamba iko mashambani. Mungu abariki sana kwa nyinyi kusimama na sisi kwa kuwasaidia ndugu zetu walioko mashambani. Mungu abariki na Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri. Hapa kuna mudir na kiongozi wa madrasa hii na imamu na khatibu wa msikiti huu, tumkaribisha fala tafadhal mashkuran majura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Narejea shukrani kwa wale wote ambao wamefanya jambo la kheri kama hili. Kweli kama alivyosema ustadhi, msikiti mwanzo ulivyokuwa rangi yake ilikuwa imechoka na ni ya zamani sana, lakini nashukuru sasa hivi naona msikiti unang'ara, umepakwa rangi vizuri, unang'ara vizuri. Tunashukuru pia na shida iliyoko hapa, ilikuwa kuna shida ya maji.
Lakini maji yanaletwa na sasa hivi naona wazazi pia wanachukua maji, na wanafunzi walikuwa na shida ya maji katika kuswali, maji hakuna, ikifika dhuhuri maji yanakosekana. Kwa hiyo tunashukuru pia maji yapo, tunafurahi. Yule ambaye amefanya kheri, Allah Subhanahu wa Ta'ala ambariki na mzidishie kheri zaidi. Na pia mbele yetu tunaona kuna chakula cha watoto, chakula kitawasaidia na watafurahi pia, kwa sababu pia chakula huku ni shida. Wakati kama huu wa kiangazi kuna shida, watoto wanatoka manyumbani wakiwa hawajakula. Kwa hiyo ikifika dhuhuri hapo wanapikiwa, wanakula, na saa 8 wanaingia class wanasoma. Kwa hiyo ni kheri hii yote. Ukifanya kheri kama hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakulipa siku ukiondoka katika hii dunia. Wema huu utaupata wakati unaingia katika kaburi. Tunamwombea yule ambaye amefanya kheri kama hii, Allah amzidishie, ambariki katika hii dunia, na pia ampanulie riziki yake izidi kuwa nyingi zaidi na zaidi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie imani yake pia izidi, aweze kusaidia zaidi na zaidi. Inshallah Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie na sisi ambao kwamba tumeipata riziki kama hii tuipokee vizuri na tuitumie vizuri. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana innaka jami'un nasi liyawmin la rayba fihi inna Allaha la yukhliful mi'ad. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran kwa msaada wenu, Allah awabariki, mtapata malipo yenu peponi.